Tanzania Ubunifu Hub ni taasisi pia ni kampuni inajishughulisha na masuala ya kibunifu katika sekta zote. Nilijaribu au tulijaribu kutizama kwa upande wa Tanzania, ni kwamba hatuna kinu maalum kwa ajili ya kuaccommodate wabunifu wa nchi nzima. Sasa ukiona mfano kama taasisi ya sayansi ni kwamba wao wamejikita katika muktadha wa kubuni masuala ya kisayansi.
Costech.
Costech. Lakini ukitizama kwa uwanda mzima kwamba upande wa ubunifu haujaishia kwenye sayansi peke yake. Kuna vitu vingi sana inabidi vifanyike. Kwa mfano wakati wamebuni ile roboti kwa sio alikuwa anamuita jina gani, si
Eunice.
Rafiki yake
Eunice.
Rafiki yake Gerard.
Gerard.
Ndio, lakini sasa unaona kuna ile housing inafanana na uzungu.
Eunice.
Sasa tulikuwa tunahitaji hawa watu au taifa liunganishe na watu wengine. Kuna mtu mwingine anaweza akawa Makonde mchonga kinyago, akawa na idea nzuri ya kuweza kujumuika na huyu mtu wa sayansi.
Tukapata Eunice mweusi.
Tukapata Eunice mweusi.
Jamaa kama mimi.
Kwa hiyo kuna namna gani ya kuweza kuona sekta zote, kwa sababu unapozungumza ubunifu, yani unazungumza katika uwanda mpana zaidi kwenye upande wa sekta zote. Sasa unavyosema kwamba daktari anajishughulisha na masuala ya kisayansi, daktari hawezi kubuni, lakini daktari anakuwa na idea fulani ya kuweza kufanya hata kwenye pengine, kwa sababu kuna madaktari wengine wanachora. Sasa daktari ana uwezo wa kuwa na idea ya kujishughulisha kwenye muktadha wa ubunifu. Sasa sisi Tanzania Ubunifu Hub tulichokiona ni kwamba ili tuwe na namna ya pa kuanzia. Kwa hiyo tukaona kwamba tuone namna gani ya kuanzisha taasisi ambayo itaweza kuaccommodate vijana hasa wanaotoka katika vyuo vikuu na kuona namna gani tuweze kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kubuni au kutohoa vitu ambavyo tunafikiri ndio matatizo au changamoto kwenye jamii zetu. Kwa sababu gani? Sisi tuliona ni kwamba kama serikali imefanya kazi ya kuandaa miundombinu rafiki kwa ajili ya watu kusoma au vijana kusoma, wazazi pia wameshirikiana kwa ajili ya kumfanya nani mtoto afike shule, hawa watu wamemaliza kazi zao. Kwa hiyo sisi vijana baada ya kupata ile elimu tunaifanyia nini? Kwa sababu tukilalamika tayari wazazi wamefanya nafasi yao, serikali imefanya nafasi yake. Je, sisi vijana tulioipata hiyo elimu tulie ajira au tujiongeze?
Good morning. Habari za asubuhi.